Juzi niliwaambia pale Morrison kuna tamko tutalitoa na Morrison amerudi nyumbani, na tamko ambalo nataka tuwaambie, hii raundi ya pili sasa, hii ndio raundi ya Morrison hii. Ehe, hii ndio raundi yake. Hii ndio raundi ambayo Morrison ataipa Yanga ubingwa, na hii ndio raundi ambayo Morrison ataipeleka Yanga fainali ya michuano ya kombe la shirikisho. Nyie kwenu na subira, chuma kimesharudi na kipo fit kama chuma na kipo tayari kwa ajili ya kazi.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe channel hii, lakini asante kwa ambao unaendelea kushare nasi comment ya kwako na maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia JAhctive TV. Asante pia kwako ambaye kwa mara yako ya kwanza kabisa unajiunga nasi katika channel hii. Usisahau kusubscribe katika channel yetu, gusa na alama ya kengele ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na uweze kuzipata taarifa zetu zote za kimichezo na burudani ambazo tutakuwa tukiendelea kuziweka hapa. Lakini kubwa na la zaidi, kama ambavyo tulisikia taarifa ya kocha wa klabu ya Yanga Profesa Nabi Nasruddin akizungumzia pia juu ya wachezaji wale ambao hawatokuwa na nidhamu katika kikosi cha Yanga, basi hawatopewa nafasi ya kurejea katika kikosi hicho. Inaelezwa pia Benard Morrison alikuwa pia ni miongoni mwa wachezaji ambao haoneshi nidhamu bora katika kikosi, lakini tayari amekwisha kuomba msamaha na kurejea katika kikosi hicho. Basi amejiunga na wenzie tayari kwa maandalizi kuelekea michezo mbalimbali inayofuata ya ligi na michuano mbalimbali, hususan mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting Jumatatu. Kwa hiyo Benard Morrison amerejea kwenye kikosi, lakini awali kocha wa klabu hiyo Nabi Nasruddin alisema kwamba nidhamu ya mchezaji huyo katika kutekeleza majukumu yake si njema na hatoweza kuandamana na mchezaji ambaye ataenda basi kinyume na matakwa na mipango ambayo ameielekeza. Lakini mbali na Benard Morrison kurejea katika kikosi cha Yanga, tumtafuta pia Ali Kamwe, afisa habari wa kikosi hicho, atujuze pia ishu ya Feisal imekaa vipi, kwa sababu tayari tuliona barua ya TFF inaeleza kwamba ni mchezaji halali wa Young Africans. Isitoshe pia wachezaji wenzake tayari wapo kambini na wamekwisha kucheza michezo mbalimbali bila ya Feisal. Dirisha la usajili limeshafungwa na Feisal hajasikika kusajilika mahali popote. Sasa nyota huyu yuko wapi? Na kama ni mchezaji wa Young Africans, je, anajiunga lini na kambi na ni lini tutamuona akiendelea kukitumikia kikosi cha Yanga? Ali Kamwe ndiye ambaye alikuwa na majibu yote juu ya maswali haya ambayo tulikuwa tukijiuliza maswali mengi kweli kweli juu ya nyota Feisal sambamba pia na Benard Morrison ambaye pia ilikuwa ikisikika kwamba anaidai klabu na masuala mengine ya mgomo hapa na pale, lakini Ali Kamwe anakiri kwamba huu ndio wakati sasa wa Benard Morrison kuipa Yanga ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara na kuifikisha Yanga katika fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiki ndicho ambacho anakizungumza Ali Kamwe.
Tunamsubiri aje aendelee na majukumu yake. Ni mchezaji wetu na taratibu zake zina nzuri, inshallah atarudi nyumbani. Tunajua yaliyotokea yametokea na amepita. Sisi kama hatuwezi kuendelea kumpa wakati mgumu kijana, mlango uko wazi na atarejea inshallah kuja kuipambania Young Africans, na tutakuwa miongoni mwa timu ambayo tumeonyesha mfano. Mtoto akileta kidogo purukushani, basi sisi tunatumia hekima, tunamuelewesha, tunamweka sawa na tunamkaribisha tena nyumbani kwa ajili ya kuendelea kuitumikia Young Africans. Hii timu ishakuwa kubwa sasa hivi. Mamadou Doumbia sasa hivi ninavyozungumza na wewe, ameshatoka Algeria, amerudi Mali. Jana alirudi nyumbani kwao Mali na akaomba siku mbili pale, kwa maana jana na leo aweze kuweka vitu vyake sawa, na kesho inshallah Mamadou Doumbia atakuwa kwenye ardhi ya Tanzania. Kesho ndio Ijumaa. Tutakula biriani naye pamoja inshallah. Mechi yetu si ni Jumatatu, imesogezwa mbele kwa sababu uwanja utakuwa na shughuli nyingine pale. Kwa hiyo Jumatatu dhidi ya Ruvu Shooting, huenda nao akapata bahati Ruvu Shooting ya kumuona Mamadou Doumbia, kwa sababu yeye ni mchezaji mkubwa kwenye mpira wetu. Kwa hiyo akija sio kwa ajili ya Yanga, kwa ajili pia na timu nyingine zione quality kubwa ya Chani ipoje. Kwa hiyo tutawaletea pia Ruvu Shooting Kabla mechi ijaanza apige piga naye picha kidogo pale na Masau kama itampendeza, atashuka chini atapiga naye picha kidogo Madu Doumbia aziweke kwenye library yake. Afu game ikianza watakuwa washamzoea kwa sababu jambo kubwa. Hiyo sasa ni surprise. Hata Musonda mlisema yeye itakuwaje? Mkaona kocha Nabi akamuingiza kipindi cha pili, Yefu hakujiandaa na ule ugomvi wakajikuta. Unajua wale mlaumu yule mtoto, oh, sio fikirini aongeze umakini. Kweli Musonda na Mayele wanakutazama hivi, utakuwa makini wewe muda wote. Yaani mtu kaingia tu muda huo kona, tuko hivi moto. Kipo yule akana pressure. Kwa hiyo mimi namuelewa Fikirini. Kwa hiyo hawa Ruvu Shooting sasa kama Nabi ataamua Doumbia acheze, maana yake unaweza kukuta mastreka na hao baada ya kupiga mashuti wakawa wanampasia, bwana tucheze wote. Unajua mchezaji mkubwa yule, mchezaji mwenye captain wa Mali, nahodha wa timu ya taifa ya Mali inayocheza CHAN. Sasa sio jambo dogo hilo. Shooting nao wanaweza kina ndugu yangu Abal Kasim kwa Pemba hapo panda boti anakuja kucheza Ruvu Shooting kupata nafasi ya kumuona mchezaji mkubwa kama Madu Doumbia. Naye atapata nafasi ya kupiga selfie ili kidogo naye akasimulie kwa Unguja huko akirudi. Huo ni mtihani ambao Ali Ahmada ameshakutana nao na yeye atakuwa kipimo, atakuwa balozi mzuri wa kuelezea timu nyingine kwamba ukikutana na Yanga jiandae, mabosi wako watasajili kipa mwingine muda wowote ule. Kwa sababu tuna mtu anaitwa Mayele anajua kufunga. Tuna Kennedy Musona anajua kufunga. Tuna Aziz Ki anajua kufunga. Mtoto wetu pia mwanampotevu Faisal anajua kufunga. Wote hawa wanajua kufunga. Kwa hiyo magolikipa inabidi wajiandae. Kazi si nyepesi, kazi ni nzito kwelikweli msimu huu. Na hii raundi ya pili hii ndio raundi ambayo sisi tunakuwa hatari zaidi, kama mnafuatiliaga vizuri. Sababu tuna wachezaji ambao raundi hii sasa ndio wanakuwa moto. Juzi niliwaambia pale Morrison kuna tamko talitoa na Morrison amerudi nyumbani, na tamko ambalo nataka tuwaambie hii raundi ya pili sasa, hii ndio raundi ya Morrison hii. Ehe, hii ndio raundi yake. Hii ndio raundi ambayo Morrison ataipa Yanga ubingwa, na hii ndio raundi ambayo Morrison ataipeleka Yanga fainali ya michuano ya kombe la shirikisho. Nyie kwa na subra, chuma kimesharudi na kipo fit kama chuma na kipo tayari kwa ajili ya kazi.
Sawa, una maoni gani katika hili ambalo limezungumzwa na afisa habari wa kikosi cha Young Africans Ali Kamwe? Usisite kutuandikia hapa. Endelea kusubscribe channel hii, share na kwa wengine ili waendelee kuhabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni JAhctive TV. Tumekuchagua na tutakuhudumia.